Mtwara.
Na chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima nchini TCCIA kimetoa wito kwa wafanyabiashara kote nchini kutofunga maduka yao, kwani kwa kufanya hivyo wao ndio wanapata hasara, ambapo utafiti unaonyesha kuwa kila maduka yanapofungwa zaidi ya shilingi bilioni 300 hupotea kwa siku. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Kakuru Msimu.
Makamu wa Rais wa TCCIA nchini Julius Kaijage ameviambia vyombo vya habari mkoani Mbeya kuwa kuendelea na migomo ya kufunga maduka sio suluhisho, bali ni wakati mwafaka kwao kufanya maamuzi sahihi, huku serikali ikiendelea kushughulikia malalamiko yao. Amebainisha kuwa kama chemba ya biashara waliwasilisha malalamiko yao serikalini kuhusiana na madhara ya mashine za EFDs muda mrefu, lakini hayakufanywa kazi na matokeo yake ndiyo migomo isiyoisha na kuendeleza malumbano kati ya serikali na wafanyabiashara hao.
TCCIA ilishapeleka katika serikali katika mambo yanayotokea sasa hivi ili migogoro isiendelee kwa nchini, kwa sababu hali inayotokea sasa hivi wanaopata hasara kubwa ni wafanyabiashara, sio serikali. Na ningeomba wafanyabiashara nchini na hiyo jumuiya, hii swala la migomo linaiumiza wafanyabiashara zaidi kuliko serikali.
Katika hatua nyingine, TCCIA imewataja zaidi ya wafanyabiashara 100 watakaokwenda nchini Afrika Kusini katika mji wa kibiashara wa Johannesburg kushiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara yajulikanayo kama East African Land Show na kutumia fursa hiyo kutangaza bidhaa zinazotengenezwa kwa kutumia malighafi za kiasili.
Wafanyabiashara mbalimbali zaidi ya 100 ambao watashiriki katika maonyesho hayo, na wao watakuwa kutoka kwenye bidhaa mbalimbali, bidhaa za kilimo, za viwanda na wafanyabiashara wa kawaida. Wengine wanakwenda kule kuonyesha biashara zao na wengine wanakwenda kukutana na wateja wengine na kutafuta masoko.
Safari hiyo inaratibiwa na kampuni ya Twiga International Coach ya jijini Mbeya kupitia kwa mkurugenzi wake Andrew Ndingo, ambaye amebainisha kuwa watatumia usafiri wa mabasi kuanzia jijini Dar es Salaam hadi Afrika Kusini, huku wakitumia fursa hiyo pia kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii katika nchi watakazopitia.
Tunapitia njia ya Lusaka, kutoka Lusaka tunaingia Livingstone kwenda kuona maporomoko ya mto Zambezi, Victoria Falls. Tunaingia Bulawayo, Zimbabwe, tutapita Botswana and then tutaingia South Africa, Joburg. And then wakati kurudi tutapitia Harare, tutataka kupitia Msumbiji tukaone daraja la Zambezi, Malawi and then Tanzania.
Hii ni mara ya tatu wa kampuni ya Twiga kupeleka wafanyabiashara wa Tanzania kushiriki maonyesho hayo ya East Africa Land Show yanayotarajiwa kuanza Aprili 3 hadi 12 mwaka huu, huku TCCIA ikiweka wazi kuwa maandalizi tayari yamekamilika. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.